Quite to settle the semi-final, but nearly.
I think it's
Mbwana Samatta anakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza kombe la ligi ya England, na mashabiki wake hapa Tanzania wamejitokeza kwa wingi katika uwanja wa mpira aliyokuwa akicheza nyota wao Samatta.
Anatuhamasisha sana na pia ni mtu ambaye anayependa sana kupambana, na ujumbe wake siku zote anapokuwa anapambana ni kauli yake mbiu haina kufeli.
Nimefurahi sana, napenda aendelee, yani aendelee kuendelea, yani asogee mbele sana.
Mimi sio mpenzi wa mechi za nje, lakini kwa vile nimemsikia Mtanzania mwenzangu anawakilisha, na mimi wacha nije nimtazame maendeleo yake.
Mashabiki hawa wanasema ameonyesha uwezo mkubwa na ni muda tu unasubiriwa kumwona Samatta akitikisa nyavu za wapinzani nchini Uingereza.
Ndio kwanza leo mechi yake ya kwanza, kwa hiyo tujitahidi kwanza kumvumilia kwa ile alolifanya, tushukuru.
Anaonekana kabisa anaweza kupeperusha endapo wenzake kama watampa pasi.
Mzee Ali Samatta anasema ndoto ya mwanaye imetimia.
Narithi mikoba, kwa hivyo nimefurahi, na hapa nilipo machozi yananibubujika kuona kwamba kaaminiwa kuanza na mchezo wa nusu fainali. Sio mchezo, ni mchezo mgumu sana.
Mpira ni biashara, kama alivyojitokeza mama huyu akiuza korosho kwa mashabiki waliokwenda kumshuhudia Samatta.
Nilikuwa nauza kule nikataka kuondoka, basi nikasikia kuna mpira huko Samatta leo anacheza.
Samatta sasa kucheza fainali ya kombe la ligi dhidi ya mshindi wa mchezo kati ya Manchester City watakaopepetana na mahasimu wao Manchester United, na hivyo kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza mchezo wa fainali katika uwanja wa Wembley. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.